Sports Vibe. Mambo vipi mtazamaji wa Wanaharakati TV popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Hapa inaitwa Sports Vibe, sehemu moja tu ambapo tunakuletea yote ambayo yamejitokeza kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia iwe viwanjani kuhusiana na masuala ya michezo na burudani. Ebana, kubwa ambalo limejitokeza kupitia upande wa michezo na burudani kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Young Africans yaangukia kwa Waarabu kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ya soka Young Africans imepangwa kucheza na Club Africain ya Tunisia katika mchezo wa mchujo playoff kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kusaka nafasi ya kutinga hatua ya makundi. Hatua hiyo inajiri baada ya Young Africans kutolewa ligi ya mabingwa Afrika na Al Hilal ya kule Sudani kufuatia kufungwa jumla mabao 2-1 katika draw hiyo iliyofanyika mjini Cairo, Misri. Young Africans itaanzia tena mechi ya kwanza nyumbani kama ilivyokuwa kwa Al Hilal, ambapo itashuka dimbani Novemba 2 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kabla ya kurudiana na Tunisia Novemba 9. Wapinzani hao wa Young Africans walishakuja nchini kumenyana na Kipanga FC kwenye hatua iliyopita, ambapo mechi ya kwanza ilitoka suluhu kabla ya wawakilishi hao wa Tanzania kuondoka kwa kufungwa kwa mabao 7-0 ugenini. African ndiyo timu ya kwanza nchini Tunisia kutoa taji ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 1991, ikichukua pia ubingwa wa ligi hiyo mara tatu kuanzia mwaka 1947, mwaka 1948, mwaka 1964, lakini pia mwaka 1967, bila kusahau mwaka 1973, mwaka 1974, lakini pia mwaka 1979, bila kusahau mwaka 1980, lakini pia mwaka 1990, mwaka 1992 wakafanya hivyo tena, lakini pia mwaka 1996, mwaka 2008, lakini pia mwaka 2015 Club Africans walikuwa wakitawala katika ligi ya Tunisia. So Young Africans wanakwenda kukutana na miamba ambao walishawahi kutoa taji la klabu bingwa barani Afrika, hiyo ilikuwa ni mwaka 1991. Young Africans wanakwenda kukutana na Club Africans katika hatua ya mtoano mchujo playoff kuelekea kupitia kombe la shirikisho barani Afrika. Ebana, ni story ambayo imejitokeza kupitia mitandao ya kijamii ikihusiana na Club Africans kutoka kule nchini Tunisia, wapinzani wa Young Africans, ambapo wana rekodi nzuri kupitia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu wameshafanikiwa kutoa kombe hili mwaka 1991. Hapa naitwa Sports Vibe, mimi naitwa Jackson Jambele, Busy Man unaweza kuniita hivyo.